Hatukamatiki wala hatushikiki. Kisha unapata koki yako ya baridi kabisa, then itakufanya mwili wako ujisikie mwepesi. Hata kama unajisikia mzito mzito, unajisikia umechoka choka, utajisikia poa sana. Pia mimi naitwa Suzy aka Suri. Leo tumekuandalia mastori mob sana sana mtamu.
Of course pia kutoka Bongo story kubwa ni pamoja na Miss Tanzania namba 2 bado analilia zawadi zake.
I can say Miss Tanzania kwenye swala zima la pesa mimi sijafaidika na hela zozote kutoka kwa Miss Tanzania.
Lakini pia Juma Mchopanga J Mo naye pia amemtetea ule msambazaji mkubwa wa muziki wa Bongo Flava from way back in the day, mnamfahamu maarufu kama Mamu.
Tulikuwa tunapewa 200 wakati tape inauzwa 600, lakini mpaka tape ilifika 1200 bado si tulikuwa tunapata 200.
Stay tuned for that. Hizo story tunazo kwenye ENEWZ, kwenye KKM. Leo nimekutayarishia bonge moja la video. Of course, it's a funny video lakini pia it's a challenging video. Ni mtoto fulani hivi ambapo anakuwa anaingia kwenye kamtego, afu kamtego kako anashindwa kuchomoa kwenye hicho kamtego, na mshua wake pia anashindwa kumchomoa kwenye hicho kimtego, afu mwisho wa siku mtoto anakuwa more creative zaidi hata ya mshua wake, anaweza akajichomoa yeye mwenyewe kwenye huo mtego. Ni kwenye KKM kutoka katika mitandao.
Worried about something breaking.
Yeah.
Are you comfortable? Are you enjoying it?
Yeah.
How did you do it, bud?
It's turn and pull.
Go.
Just like Bolt.
No, it doesn't work on Bolt. Your head, we don't have a dog head.
He's trying to do it like the movie.
And get it through there. No. Well, bud, we might have to do this the hard way.
No, let Mama help.
I know what to do.
Okay, how are you gonna get out?
By you doing this. By you doing this.
Hey, you got out!
Sasa hivi ni time ya short back, we got a throwback na kuangalia siku kama leo ni kitu gani ambacho kilikuwa kikubwa sana kwenye industry ya burudani.
Leo tunakumbuka Dudu Baya miezi 12 iliyopita. Dudu Baya alithubutu kusema kwenye vyombo vya habari kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kumsaidia Chidi Benz kuacha matumizi ya dawa za kulevya, kuacha kutumia unga.
Really?
Story ilikuwaje hii kwenye media? Tunayo leo katika ENEWZ Shortback.
Hii ni ENEWZ Short Back. Mei 31 mwaka 2016, Mamba Dudu Baya alitoa kauli ngumu ya kuvunja moyo kwa kusema kuwa hakuna atakayeweza kumnusuru Chidi Benz na athari za matumizi ya madawa ya kulevya. Dudu alionyesha harakati zote zinazofanywa na wengi za kunusuru afya ya Chidi Benz zisingeweza kufanikiwa, kwani Chidi Benz mwenyewe hakuwa tayari kuacha unga. Mwishoni mwa mwaka 2016, hali ya afya ya Chidi Benz ilizidi kuwa mbaya na kuwatoa wengi machozi, na hii ilikuwa ni baada ya kutoka rehab na kurudia tena matumizi ya madawa ya kulevya. Miaka mitatu iliyopita, Oktoba 24 mwaka 2014, ndiyo kwa mara ya kwanza ilianza kufahamika kuwa Chidi Benz anajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Chidi alikamatwa na madawa ya kulevya aina ya heroin na bangi akiwa airport ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Kwa sasa hakuna anayejua alipo mfalme wetu wa rap, lakini kwa kila aliyemwema maombi yake ni kuona chuma Chidi Benz King Kong akirudi katika ufalme wake wa enzi. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal, the point 5.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia news kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tuko na mshindi namba 2 wa Miss Tanzania 2016 2017 Marry Peter. Bado mpaka sasa hivi hajapatiwa zawadi zake. Do you know that?
Of course, baada ya kutangazwa kwamba ndo mshindi wa pili Miss Tanzania, lile shindano la kutafuta zile flowers, zile beautiful ladies kutoka Tanzania, mpaka leo hajapewa pesa taslim milioni 3 pamoja na zawadi zingine ambazo aliahidiwa kwamba atapewa baada ya kuwa mshindi wa pili Miss Tanzania 2016 kuja 2017. Tumezungumza na Marry Peter, kilio chake kwenye ENEWZ.
I can say Miss Tanzania kwenye swala zima la pesa mimi sijafaidika na hela zozote kutoka kwa Miss Tanzania. That's very obvious, naweza kusema hivyo.
Ile zawadi yako ya milioni 3 kama mshindi wa pili umeshaipata?
No, sikupewa sababu tulivyotoka kwenye mashindano mwezi wa 10 mwaka jana, tukaambiwa kwamba ile siku ambayo ni finals, the next day tukaambiwa kila mtu alikuwa anatakiwa apewe the next day, which is ilikuwa ni tofauti na mashindano ya miaka mingine ambayo tulikuwa tunaona watu wanapewa zawadi zao on stage kabisa, mkimaliza mmemaliza. So the next day watu wengine ambao walikuwa wanatakiwa wapewe hela zao including sisi, walipewa watu ambao wameingia top 15 tu, ambao walikuwa wanatakiwa watu wapewe 500,000 kitu kama hicho, lakini walipewa 400,000, wakaambiwa hela zingine watatumiwa. Then sisi tukaambiwa sababu nyinyi hela zenu ni nyingi, hatuwezi kuwakabidhi hapa, sababu ilikuwa ni it was kama sehemu kama hotel, ila tukifika Dar kila mtu atapewa hela zake zote because almost everyone was coming back to Dar. So kutoka pale ilikuwa mwezi wa 10, tukawa tunaambiwa tutapewa, utapewa, utapewa. Ikafika December, January ndo nikaja nikapewa 500,000, ikabaki 200,500. From there sikupewa tena hela nyingine yoyote unless nikawa kila siku napewa updates, sijui tutaenda kwa waziri, tutawapa hela zenu, tutawapa every day. Ni kama it's being a calendar mpaka leo. It's almost more than 6 months now, miezi 6 ishapita.
Cha msingi ambacho labda tuseme kamati ya Miss Tanzania inakuambia kuhusiana na zawadi yako ni kipi?
Kamati ya Miss Tanzania ina obviously kuna watu wengine ukiwatumia message hawajibu, and the few ambao wanajibu atakwambia tunashughulikia swala lenu, sijui tunaenda kwa waziri Dodoma, tumeambiwa sijui mpaka June tutawalipa hela zenu, vitu kama hivyo. Yani it's over of calendars, kila siku napewa new update hivi hivi, but mpaka leo so far sijapewa the remaining money.
Wewe binafsi unaweza ukajua kwamba labda ni kwa nini inashindikana nyinyi kupewa hela zenu?
Kitu cha kwanza mimi ambacho naweza nikasema ni sababu I think siwezi kusema eti kwamba watu hawakupata hela tulivyofanya mashindano, sababu sisi tulikuwepo Mwanza na tuliona watu wengi waliingia in a way that ingewezekana sisi tukapewa hela zetu so soon, but nashindwa kuelewa kwa nini tunakuwa hivyo, mara sijui sponsors or something. Sababu mimi naamini mtu paka ukiamua kufanya mashindano, you're hosting Miss Tanzania, it means you're sure ya vitu ambavyo unavifanya na una uhakika nikimaliza tu lazima niwape hawa warembo, because without sisi kwenda kwenye finals za Miss Tanzania there wouldn't be Miss Tanzania. So me I think wenyewe huenda either hawakujipanga vizuri au it's either mashindano yanakuwa yanapunguza sijui seriousness, kitu kama hicho I think.
Wewe kama Miss, labda nini maoni yako basi kwa hii kamati ambayo tunayo sasa hivi ya Miss Tanzania, ukipelekea hujapata zawadi yako, lakini pia changamoto ambazo mbili tatu bado unazipata kutokana na kudai haki yako. Unashauri nini? Nini wito wako kwa hii kamati?
Kitu ambacho mimi naweza kushauri kamati ya Miss Tanzania ni kwamba so far Miss Tanzania ni mashindano makubwa sana. It's a very huge competition, and nadhani ili tuondoe hizi purukushani za sisi kila siku kwenye media kuongea sijalipwa, sijui hiki kimeenda hivi, it's easier kama mtu akiona ameendesha hii kamati muda mrefu na anahisi kwamba probably labda anafikia a point ambao anashindwa, ili kuondoa ile steam ya watu kupunguza lemukali ya mashindano, it's easy kumwachia mtu mwingine. Unajua unaweza kuwa umeanzisha kitu fulani, lakini ukiona at a point kinaenda kina diminish, unaweza ukamwachia mtu mwingine but you still benefit from it. So mimi nachoishauri kamati ya Miss Tanzania, it's easy hata kuwapa watu wengine wakaiendesha, sababu I believe there's so many people who are potential, wanaweza wakafanya hichi kitu na kikaendelea kuwa na mvuto kama sisi tulivyokuwa tunaona the competition miaka iliyokuwa inapita, but they can still benefit from it, sababu Kitu kama ulikianzisha wewe, it is your thing, lazima utapata faida kutoka kwenye kile kitu. But kama ukiona there's a point ambao you are diminishing in a way that unashindwa kufulfill vitu ambavyo ulipromise, which is the most important thing, mtu anaweza akampa mtu mwingine au akatafuta any other alternative ili tusiondoe hivi mambo kwamba Tanzania mbona kama inakufa au hii kamati iko hivi na hivi na hivi. Mimi nahisi it's so easy if they decide to give it to someone else.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ na leo tuko na mzee wa kushare hapa, namzungumzia Jay Mo. Leo tuko naye kwenye ENEWZ, right?
Of course, baada ya P-Funk Majani kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio kusema kwamba wasanii zamani walikuwa hawaibiwi na Mamu na kwamba wao tu walivyolalamika kwamba wanaibiwa ndo Mamu akaamua kupotezea kuuza kazi zao. Tulizungumza na Jmo akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao alishawahi kufanya kazi Bongo Records from way back in the day, lakini pia albamu zake zilikuwa zinauzwa na Mamu. Tulimuuliza Jmo, kweli mlikuwa mnaibiwa au kafunguka kwenye ENEWZ?
Hata zamani kina Mamu walikuwa wakati wanalalamikiwa kwamba wanawadhulumu wasanii, yeye pia Mamu alikuwa analalamika kwamba anaibiwa pia, na ndio maana unakuta zile kopi zote nakala zote ambazo tulikuwa tunauza, Mamu alikuwa anahitaji stamp ya msanii pale, ili hata huko mtaani ukikutana na machinga anauza ile tape, cha kwanza unaambiwa wewe una tape ya Jmo, unaichukua unahakikisha kwamba ina muhuri. Lakini huyo Mamu kila siku alikuwa anaweza akampigia simu P-Funk Jmo akasema, nyinyi mnasema mimi nawaibia, njoo uone hata mimi ninavyoibiwa. Na mnaenda pale mnaweza mkakuta kuna kazi kibao na hazina muhuri wa aina yoyote. Tushai kwenda Kenya tukakuta albamu zetu zinauzwa na hazina muhuri wa aina yoyote. Kwa hiyo sio kweli kwamba eti Mamu alikuwa anafyatua nyingine kinyemela ili akaziuze bila kuwa na muhuri.
Okay, na pengine Imam, sababu ambazo zimemfanya aache kusambaza album kwa sababu ni mwenyewe pia anaibiwa au kelele zilikuwa nyingi?
Nadhani sababu zote zinaweza zikachangia. Labda sababu ya kwanza inaweza ikawa ni kelele ya wasanii ambao walikuwa wako ungrateful, kwa sababu kinamna moja au nyingine sasa hivi ndo tunaona kabisa kwamba Mamu alikuwa anatupa shavu kinamna moja. Lakini kwa wale wengine ambao labda albamu zao zilikuwa haziuzi vizuri kama walivyotarajia, wakawa wanahisi wanaibiwa. Lakini mimi nilikuwa Bongo Records pale, nilikuwa nawaona kina Professor J, sijui Juma Nature, Daz Mwalimu, Feruz, wakiwa kila siku wanaenda kugonga kopi kila siku, kwa sababu albamu zao zilikuwa nzuri na albamu zao ziliuza kuliko hata ya Jmo. Na unakuta msanii mwingine alienda kwa Mam ile siku ya kwanza na anafanya hizo negotiation, alisign labda kopi 20,000 tu, mkapata milioni 4, kwa sababu ilikuwa kaseti moja Mamu anakugea we 200 kwenye kaseti moja. Na malalamiko yalianza hapo kwamba mbona tunaendelea kupata 200 wakati tulikuwa tunapewa 200 wakati tape inauzwa 600, lakini mpaka tape ilifika 1200 bado si tulikuwa tunapata 200. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tatizo. Upande wa pili nadhani ni huko kuibiwa. Ye mwenyewe alikuwa labda anatumia pesa nyingi, anamgea msanii milioni 5, milioni 6, alafu kuna mjanja mwingine tu anapata ile master moja, naye anaenda anatengeneza hiyo graphic, anafyatua zake, anaenda anauza sehemu ambao anajua huku Mam labda hawezi kuwa na watu ambao watagundua kwamba anaibiwa kule Dar es Salaam. Cha tatu nadhani ni utandawazi. Naona kina Mam utandawazi uliwaangusha, hawakwenda sawa na wakati, kwa sababu zama zile walikuwa wanauza sana kaseti, hizi audio tapes. Baada ya mwaka 2003 na 4 labda na 5, hadi huko mikoani ambapo ndo wateja wake walikuwa wengi, soko lilikuwa huko. Huko mikoani tayari wakawa wanazo hizo CD player, wanazo sijui redio zinazotumia CDs, tofauti na huku Mam, kwa sababu zamani wakuta kama mimi Ulimwengu Ndio Mama tuliuza hata kopi 50,000 zinafika, lakini hatukuwahi kukubaliwa na Mam kutoa CD. Na unakuta hao wengine kama kina Professor J ambao waliuza kopi hata kuzidi 100,000 kwenye CD, unakuta Mamu hakuwa tayari kufyatua CD hata 10,000, ingaje hiyo hiyo album kwenye tape imeuza karibia 50,000, akikwambia kwamba kule mikoani ambapo mimi ndo wateja wangu wapo bado hawajaendelea, Kahama bado wanatumia audio na zile cassette. Sasa ilivyokuja hiyo 2004 utandawazi umekuwa duniani. Kule Kahama pia wakawa hawahitaji tape, wanataka CD.
Ushanielewa? Kwa hiyo huku kwa Mam ikawa hakuna hilo soko tena. Mamu akawa anaona anapata hasara kwa sababu anamgea msanii hela, hiyo album inaenda mkoani, watu kule mkoani hawanunui. Huku kisingizio chake labda anasingizia, oh, Bongo Flava sasa hivi haiuzi, lakini the fact is huko mkoani ambapo watu walikuwa wanunui wameshabadilika. Ni sawa sana sasa hivi useme unataka kuuza CD, lazima baadaye utasema Bongo Flava haiuzi, kwa sababu huko mkoani siku hizi kuna mambo ya digital sale, watu wananunua online na vitu kama hivyo, ma MP3 watu wanachoma kwenye flash. Kwa hiyo huo utandawazi ndo walipishana na utandawazi.
Alright, sasa hivi ni time ya cheche na leo bana kwenye kupukuchua watu tuko na kina nani?
Yes, kwenye Cheche leo katika ENEWZ ya EATV tuko na topic kubwa ambayo inahusu wasanii wakongwe, wasanii wa zamani ambao wengi wetu tunatamani warudi, lakini pia wale ambao hataki kabisa kuwasikia kwenye radio wala kuwaona kwenye TV tena, yani wabaki huko huko walikopotelea. Of course kwenye ENEWZ watu tunakuwa tuna mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava, right? So tunaingia mtaani tunazungumza nao juu ya ni wasanii gani ambao kama wamepotea hivi wangependa kuwaona wamerudi kwenye game, wangependa kuona wamerekodi kazi mpya na wanaanza kung'ara zaidi kwenye radio na kwenye TV, lakini pia wasanii gani ambao hawataki kabisa kuwaona wabaki huko huko. Of course comeback kubwa ya JMO tumeiona, comeback kubwa pia ya Wagosi wa Kaya tumeiona.
Wakaya, oh.
So wasanii gani wengine mnataka warudi, wapi hao ambao hamtaki kabisa wasirudi? Kwenye ENEWZ leo hiyo ni topic kubwa kwenye Cheche.
Ningependa kwa msanii wa zamani ambaye alipotea kwenye game anatakiwa arudi ni Chidi Benz. Alikuwa ananivutia sana kwenye game yake, yani jinsi anavyoperform kwenye majukwaa na jinsi hata kama akiwa anaimba, yani mwenyewe ana sauti nzuri.
E bana, sio mwingine ni 20%.
Mama Neema, Neema ulimwacha na siku 8 ukutakungoja ili Neema wako anyonye.
Ni msanii ambayo anakubalika sana, na kwanza nyimbo zake alizokuwa anacheza anafanya nyimbo zake zilikuwa nzuri, na kwa kifupi yani msanii alikuwa anapendwa na alikuwa anatoa vitu vyenye ujumbe. Kwa hiyo ina maana kwamba angeendelea kurudi katika game ya muziki, msanii huyu angekuwa anafanya kitu na jamii ikazidi kumuelewa zaidi.
Napenda sana kumzungumzia mtu kama Adili.
Muda ndo huna, stay true kwenye game, sababisha reckless, so reckless.
Adili alikuwa ni mwana hip hop. Umeona? Alikuwa anaimba kitu chenye uhalisia tofauti na watoto wa sasa hivi. Unamkuta mtu anaimba tu anajisifia na kitu kumbe hamna lolote.
Kwa wasanii waliopotea, ningependa Mr Nice aje kwenye game. Nikapata skendo kwamba amefariki. Leo hii nakuja kupata skendo bwana bado yupo, lakini kafifia sana kwenye game. Ningependa ajitokeze, washabiki wake wapo bado tunampenda.
Bana, sana sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao ametupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kusimuka na Coca-Cola, we keep on balling and we keep on rolling. Tukiwa na Coca-Cola, mimi naitwa Sam Misago.
Oh yes, pia sana sana kwa wale ambao umetuma picha zako na video za Hala 5. Kama kawaida yetu, masharti na vigezo kuzingatiwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Mimi naitwa Suzy aka Suri wa Alia.
Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye TV yako muda huu.
Oya wana, stand up, ndio time ya Hala 5 imeshafika, au sio bwana? Naanza na huyu hapa anaitwa Priscus. Yeye anasema anawapenda wote. Yeye anaanza kwa kumpa hai mama yake akiwa Arusha na anti yake akiwa Lindi na mwingine akiwa Dar. Anasema anawapenda wote, alafu anasema Hala 5. Oi, huyu hapa mwingine anaitwa Mwadra Ridhiwani kutoka Mangula, Kilombero, Morogoro. Anasema anampa hai mami wangu akiwa yuko pamoja na mme wake Emmanuel Mloka wakiwa Dar es Salaam. Wanamalizia kwa kusema Hala 5. Na huyu hapa mwingine anaitwa Ana, yeye yupo Mindu Muheza, anamsalimu mama yake Emily akiwa Dar, bibi na babu Chale wakiwa Mindu Muheza, alafu wanatisha kwa kusema Hala 5. Yeah. Sasa kwa leo basi tunamaliza hapa kwenye Hala 5. Endelea kutuma mapicha mengi, au sio bwana, kutokelezea kwenye Hala 5 inakuwa mpango mzima. Yeah. Pata nafasi sana ya kutokelezea kwenye Hala 5. So see you next time. It's your boy Tris. I'm signing out. ENEWZ.